Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na usieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio jambo la msingi linalobeba mafanikio ya mwanadamu, au swala la ucha Mungu ndio njia. Kwa hivyo ukitaka kuipata njia ya kuelekea peponi inakubidi ushikamane na ucha Mungu. Kwa hivyo ukiacha swala la njia, basi itakuwa umepotea. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, na wakumbusha pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika darasa yetu ya leo tutazungumzia, je, ni hukumu gani inampata yule ambaye anautumia mkono wake kama sehemu ya kustarehe, yani masturbation. Si tunafahamiana hapo? Je, kuna hukumu gani kwa mtu ambaye jirani yake pia amemwacha mke, yeye akaenda kumuoa? Na je, kuna hukumu gani kwa mtu ambaye anawapiga wazazi wake wawili, anawapiga kabisa ngumi mpaka wazee wake wanataka afwa, yani wanamlaani kutokana na kitendo kile. Ama ndugu zangu katika iman, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sab'atun, watu wa aina saba. Sab'atun, watu wa aina saba, la yanzuru llaha ilaihima yaumul qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowatizama watu hao wa aina saba siku ya Kiyama. Hao watu wa aina saba. Lakini akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wala yuzakihim, wala hawatotakaswa kutokana na madhambi yao, au wala hatowatakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale makosa yao walioyafanya hao watu wa aina saba. Wala yajmauhum ma'al alamina, wala hawatokusanyika na watu wote. Bimaana hao wenyewe watakuwa wenyewe tu, hawatokusanyika na watu wengine, watakaa wenyewe peke yao, watatengwa hao watu wa aina saba. Anaelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yudkhiluhumun nara awwala dakhirin, watakuwa ni watu wa kwanza kabisa kuingia motoni. Wakati kuna hesabu, hao mabwana watapita tu moja kwa moja, hao moja kwa moja motoni, watakuwa watu wa kwanza kabisa hao watu wa aina saba. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akasema, illa, isipokuwa sasa, ayatubu, wakitubia hao watu saba hao. Akasema illa, isipokuwa ayatubu, wakarejea kwa Mwenyezi Mungu, wakaamua kutubia kikweli kweli. Illa, isipokuwa ayatubu, wakatubia kikweli kweli, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu na wasirejee katika madhambi yao hayo ambayo wameyafanya. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman taba, hao watu wakirejea kwa Mwenyezi Mungu wakatubia, taballahu alaihi, basi Mwenyezi Mungu atawasamehe yale makosa yao hao walioyafanya hao watu aina saba. Mtu wa kwanza miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wa kwanza kabisa kuingia motoni, hawatokusanywa na kundi la watu, bimaana sasa ndio wahesabiwa hao moja kwa moja motoni. Awalu, watu wa kwanza kabisa, annakihu yadihi, mtu mwenye kuoa mkono wake, mtu mwenye kuoa mkono wake, yani akastarehe, akaufanya ule mkono wake ndio wenye kumpa starehe. Wanasema masturbation. Vijana hawaoi sasa hivi, mtu katulia zake anaona sasa tena ndio siku hizi kuna mitandao, ana download wanasema tomato, katulia zake kuoa, hana mpango, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka inafika miaka 7, huyu mtu mbona haoi? Kumbe vile kuna kitu ambacho kinampa starehe kiasi kwamba yeye anaona hapa tena haina haja ya kuoa. Annakihu yadi, mtu mwenye kuoa mkono wake, wanasema nyeto, ama vipi? Vijana, nyeto haramu. Katika watu wa kwanza kabisa kuingia motoni, wazee wa nyeto wenyewe mtaingia motoni wa kwanza kabisa, awalu mtakuwa wa kwanza kabisa. Masturbation haramu, watu waoe. Tena ni makosa yaliokuwa makubwa sana. Sasa watu wanaona ni jambo la kawaida, mtu anatulia zake, we mbona huoi au we mbona huolewi? Kumbe ana kitu ambacho kinampa starehe kiasi kwamba hata mume akaona hana faida tena. Mume wa nini bwana, mie namaliza mambo yangu mie mwenyewe, mwaka kwanza umeisha, mwaka hebu olewa wewe. Hicho ambacho unachokifanya unajipa starehe kutokana na mkono wako, unapiga masturbation. Masturbation ni haramu. Mtu mwenye kupiga masturbation moja kwa moja motoni, na atakuwa mtu wa kwanza kabisa kuingia motoni, isipokuwa ayatubu, akitubia na asirejee. Sio kwamba leo bwana hapa nimetubia, Mwenyezi Mungu bwana nisamee bwana, mie tena bwana masturbation tena bwana, basi. Unatubia, kesho uko peke yako, badala uoe tena ili uondokane na tatizo hilo, unaona tena leo bwana ngoja kwanza nijaribu bwana leo tu, kwa sababu tena ndio nimezidiwa. Vijana wenyewe wana maneno yao, wanakuambia mimi nitafanyaje bwana, nimezidiwa, nizini bwana, nifanye hivi. Wewe oa, hicho unachokifanya haramu. Wazee wa masturbation haramu, vijana masturbation haramu, watu waoe. Ndio jambo ambalo lipo kwa sasa, yaani imekuwa kama fashion vile. Shangaa watu wengi, mtu ana miaka 10 haolewi, mtu ana miaka 10 haoi. Kitu gani kinachomfanya yeye asioe? Na anakula anakunywa, kumbe anapiga masturbation. Kwa hivyo masturbation ni haramu. Miongoni mwa watu ambao wa kwanza kabisa kuingia motoni ni watu wenye kupiga masturbation, wanatumia mkono wao kama ndio sehemu ya starehe. Lakini pia mtu wa pili, walfailu walmaf'ulu bihi. Walfailu mwenye kutenda, walmaf'ulu na mwenye kutendea, mwenye kutendewa. Wazee wa buza kwa mpalange, wengine wanaona ndio starehe. Mtu asipopita buza huku basi anaona tena ndio raha haipati. Wale wazee wa buza, jamani, buza ni haramu. Miongoni mwa watu ambao kwanza wamelaaniwa, watu wa kaumu Luti wamelaaniwa, anasema Bwana Mtume maluunu, wamelaaniwa, yani mpaka umefika kwenye kulaaniwa. Sasa watu wa kwanza kabisa kuingia motoni na hawatochanganywa na watu wengine, wazee wa buza kwa mpalange. Mwambie bwana we, kama umezoea huku kwenda kwa mpalange huku kituo, sasa hivi tunaishia hapa, ndo kakuoa, alishazoea jambo hilo. Mwambie bwana we, kama unataka tupite huku kwa mpalange, hapana, kituo tuishie hapa kwa mama Bonge, kwa mama Kibonge hapa ndo tunatakiwa tuishie hapa. Huku kwa mpalange huku tusende, kwa sababu huku tutakuwa watu wa kwanza kabisa kuingizwa motoni, tena utakuwa unapata thawabu kubwa. Kama ndio imekuwa kubwa na kulazimisha katika hilo, ni bora ukavunja ndoa yako kuliko kujilazimisha kuingia katika makosa ambayo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuingia motoni. Wazee wa buza, Mnafanya kama fashion. Watu wanafanya siku hizi buza ndo fashion, bimaana mambo ya liwati. Nikisema buza washaelewa vijana, sababu neno ambalo linafahamika kwa Mpalange wanasema ni neno ambalo linafahamika. Kwa hivyo kwa Mpalange haramu. Watu wa kwanza kuingia motoni ni watu wenye kwenda wanaopita wanaingia kwa Mpalange, watu wanaofanya kaumuluti watakuwa watu wa kwanza kabisa kuingia motoni. Kwa hivyo walfailu, mwenye kutenda, walmafuulu, na yule mwenye kufanywa pia, wote motoni moja kwa moja. Bora ukaachana na jambo hilo, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na usirejee tena katika jambo hilo, utakuwa wewe ni miongoni mwa watu bora zaidi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu wa tatu sasa, mudminul khamri, mtu mwenye kudumu kunywa pombe. Siku hizi matajiri wamefanya kunywa pombe kama ndo fashion, au vijana wamefanya kunywa pombe ndo fashion. Yaani mtu ili awe kijana mpaka anywe pombe. Basi asipokuwa kijana tena, asipokunywa pombe anaonekana bado sio kijana. Kuna wadada mahotelia ametoka kwao yeye hata pombe haijui, lakini kufika kule kazini anawakuta wenzake wanakunywa pombe, na ili aonekane sio mshamba, basi naye anakunywa pombe. Nyinyi wenye kunywa pombe, nyinyi watu wa kwanza kabisa kuingia motoni ni watu wenye kunywa pombe. Pombe haramu, mudminul khamri, isipokuwa anyatubu, akitubia asirejee tena katika jambo hilo. Lakini mtu wa nne, wadharibu abawaihi, mtu mwenye kuadhibu, kuwapiga wazazi wake. Kuna watu wanawapiga wazee wao, mtu anampiga mzee wake, anawapiga mpaka mtu unaona kabisa watu wanasikia kwa majirani, wazee wanaomba msaada, jamani, tunazidiwa huku anatupiga. Katika watu ambao wa kwanza kuingia motoni awalu ni watu wenye kuwapiga wazee. Wazazi wanatakiwa kufanyiwa wema, sio kufanyiwa ubaya. Mama amekusomesha kwa shida, baba amekusomesha kwa shida, unashindwa kumfanyia ihsani. Wakati mwingine anapata shida, hana chochote, lakini anahangaika, wewe unakula. Wakati mwingine anaweza akashinda na njaa, ili mradi wewe upate chochote ule. Leo unampiga mzazi wako, vipi utapata baraka kwa Mwenyezi Mungu? Vipi wewe utapata kufanikiwa? Nataka leo niwape faida moja miongoni mwa jambo ambalo ukipata, yani unaweza ukasema umerogwa, miongoni mwa kitu ambacho mkosi, yani miongoni mwa mkosi mkubwa ambao hautoki mpaka upate radhi za wazazi ni wewe kuwafanyia ubaya wazazi wako, kwa sababu kuna wakati wanapitia kipindi kigumu sana, lakini hawezi kukuonyesha kama wanapitia katika kipindi kigumu. We leo umeshakuwa mtu mkubwa, we leo unafahamika, unawadharau wazazi wako. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wa kwanza kabisa kuingia motoni ni wale watu ambao wenye kuwapiga wazazi wao wawili, wakawanyanyasa, wakafanyia ubaya mpaka wakaomba msaada kwa watu, jamani anatuua huyu leo. Lakini pia mtu mwingine walmuudhi jiranahu, mtu mwenye kumuudhi jirani yake. Kuna majirani wana maudhi. Kuna mtu unakuta labda saa 8 ya usiku kafungua singeli nyumba ya pili huko mpaka mwisho. Yaani kazi yake anataka kumuudhi tu jirani yake. Anaona jirani yake labda anaumwa, hali yake mbaya, fungua redio mpaka mwisho singeli saa 8 ya usiku. Hatajua mwenyewe bwana. Wewe mwenye kumuudhi jirani yako, ukamfanyia maudhi, ukamfanyia mambo mabaya, basi utakuwa ni miongoni mwa watu wenye kuingia motoni, tena wa kwanza kabisa, isipokuwa anyatubu. Ukitubia ukarejea kwa Mwenyezi Mungu na usirejee katika kosa ulilofanya tena, hata yalanuhu, mpaka wakakulani. Ukiona mpaka jirani anakulani, anakuombea mabaya, basi wewe hauna, yani wewe una kazi kubwa sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu wa mwisho, wanakihu halilata jarihi, mtu wa mwisho kabisa, wanakihu halilata jarihi, mtu mwenye kumuoa mke wa jirani yake. Jirani yako amemwacha mke, huwezi kujua amemwacha kwa sababu gani. Inawezekana katika mitihani tu ya kimaisha hapa na pale, wewe ukasema mimi bwana nimempenda zaidi, ngoja nimuoe. Yaani nyumba ya pili Nyumba hiyo na nyumba hii. Mwenzako kamwacha, we amekaa eda imeisha, na wewe unafanya harusi kwako, linapigwa dufu pale. Hebu tafakari, huyu jirani yako atakuchukulia vipi? Ataona kumbe wewe ndio ulosababisha ukaachana na mkewe, yani akaachana na mkewe. Kwa hivyo katika watu wa kwanza kabisa kuingia motoni ni watu wenye kuwaoa wake za jirani zao. Bimaana jirani yako amemwacha mkewe, wewe ukaona hapa tena ndo kwa kuchukua. Wake wako wengi wanawake. Shekhe, wanawake wako wengi mpaka ukamchukua mke wa jirani yako. Huwaoni? Maana wako aina tofauti tofauti. Ukitaka wafupi wapo, ukitaka wanene wapo, role model wapo. Wewe tu kwamba unataka staili gani? Basi hawa ndio watu saba ambao la yandhurullaha ilaihima, Mwenyezi Mungu hatowatizama watu hao, Allah hatowatizama watu hao yaumul qiyama, siku ya kiyama. Wala yuzakihim, wala hatotakaswa kutokana na madhambi yao. Wala yajmauhum ma'al alamina, wala hatochanganywa na watu wote siku ya kiyama. Wataingizwa motoni moja kwa moja, awala dakhilina, tena watakuwa wa kwanza kabisa kuingia motoni. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hawa watu saba. Kama ulikuwepo ndani ya hawa watu saba, basi mtake maghfira Mwenyezi Mungu ikiwa wakati unao. Na kama ulikuwa ni miongoni mwa wenye kuyafanya haya mambo, basi achana nayo. Muombe mtake maghfira Mwenyezi Mungu kikweli kweli, na usirejee katika jambo hilo. Utakuwa umesamehewa na utakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittaba al-huda.